Na kwingineko ni kwamba kamati ya Seneti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imefanya mkutano wa ushirikishi wa umma katika kaunti ya Bungoma kuzungumzia marekebisho ya mswada wa kilimo cha majani chai na kahawa nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Seneta Murango James, wamesema kuwa watahakikisha maoni na mapendekezo ya mkulima wa chai na kahawa katika kaunti hiyo imewekwa kipaumbele. Kaunti ya Bungoma ni ya tano nchini katika uzalishaji wa kahawa, wakulima wakitaka bei yake kuwa sawa na kuondoa matapeli wanaowanyanyasa.
The promoter of the bill must tap into the intelligence of the recipient. And we want to see a situation where a tea farmer in every part of the Republic of Kenya is paid the same amount of money, regardless of where they are coming from. And we encourage our committees in National Assembly and the Senate to be borrowing good practices from farmers in different parts of the country so that we can have our coffee and the tea sector in this country run.
We've been using maneno ya large scale growers to undermine wale wakulima wa eka moja ama mbili kama mimi. That one, waheshimiwa, muangalie ili kila mtu awe na vote bora anapanda majani, because we cannot have tea without hii watu ya eka moja na eka mbili.
Yale tumejadili ni mswada ambao uko bunge, marekebisho ya mswada, na wananchi wa eneo hili wametoa hoja zao kikamilifu, wametoa mapendekezo yao mchana, na sisi kama kamati tutaweza kuyashughulikia jinsi inavyotakikana.
Kuna haja sisi kama viongozi vile tumekusanyika hivi tufanye haraka ili huo mswada iweze kurekebishwa na iweze kunufaisha wakulima wetu.